Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, mmoja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika timu ya soka ya Yanga Sports Club ama machampions wa ligi kuu ya NBC katika msimu wa mwaka 2021/2022. Siku ya leo tunakwenda kukutajia orodha ya wachezaji ambao wanapokea mshahara mkubwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, ambapo orodha hii ni kwa mujibu wa takwimu na baadhi ya taarifa ambazo zimeweza kutolewa na uongozi wa Yanga Sports Club kuhusiana na mwenendo wa kikosi hiko ikiwa ni msimu mpya wa mwaka 2022/2023. Yanga Sports Club chini ya udhamini wa GSM tunaona wanalipa wachezaji vizuri, wanasajili wachezaji kwa mamilioni ya fedha. Kwa hiyo kwa upande mwingine fedha hizo zinaonyesha kwamba Yanga ni klabu kubwa. Ndiyo maana kwa sasa baadhi ya wachezaji wakubwa Afrika na ulimwengu mzima wanatamani kuja kuchezea katika klabu ya Yanga Sports Club. Kabla ya kwenda kuijua orodha ya wachezaji 10 wa Yanga Sports Club ambao wanapokea mishahara mikubwa katika klabu yao, kama unaipenda Yanga Sports Club, embu like video kisha nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako unaifuatilia Yanga ukiwa maeneo gani? Yaani unaifuatilia Yanga ukiwa nchi gani, mkoa gani, na unaipenda Yanga kwa asilimia ngapi? Nenda eneo la comment ka comment hapo, na kama bado huja like video hii, utakuwa umetisha kinoma mdau wetu wa nguvu. Kama kawaida tunafahamu wachezaji wanacheza mpira kwa kujituma sana uwanjani. Tunaona mchezo ambao baadhi ya watu wana michezo wao wamefanikiwa ni mchezo wa mpira wa miguu. Tukiachia ndani ya uwanja, nje ya uwanja basi wachezaji wanaishi maisha mazuri sana. Hii ni kutokana na mishahara ambayo wanaweza kupewa pale wanapotumika katika vilabu. Kwa hiyo ndio maana tunashuhudia hata wakina Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, wakina Neymar, wachezaji wakubwa wakubwa ulimwenguni wanaweza kumiliki ndege binafsi, mijengo mikali. Hii ni kutokana na fedha ambazo wanalipwa. Tukirudi katika nchi ya Tanzania, ni miongoni mwa nchi ya Kiafrika ambayo ligi yake imekuwa sana. Kwa hiyo tunaona wachezaji wengi kutoka nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania wanatamani kuendelea kuvichezea vilabu hivi vikubwa hapa Tanzania kutokana na fedha ambazo zinalipwa. Sasa tusogee mpaka katika kikosi cha Yanga Sports Club. Yanga ni miongoni mwa timu ambayo inawalipa wachezaji vizuri katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Sasa kwa upande mwingine tunashuhudia wachezaji wanaishi maisha mazuri, na hii ndiyo orodha ya wachezaji 10 wa Yanga Sports Club ambao wanaongoza kwa kupokea mshahara mkubwa katika msimu wa mwaka 2022/2023 mara baada ya sajili za Yanga kukamilika. Kama kawaida, nafasi ya 10 anakamata Mtanzania na ndiye team captain wa kikosi cha Yanga Sports Club. Hapa tukienda kumuongelea Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto ndiye beki tegemezi na kitasa kweli kweli katika timu ya taifa ya Tanzania na timu ya soka ya Yanga Sports Club. Mchezaji huyu tunaona ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kucheza mipira ya juu, mipira ya chini na anajua kukaba kweli kweli. Kutokana na uwezo wake huo, Bakari Nondo Mwamnyeto kwa mwezi anapokea milioni 9, na milioni 9 hizo zinamfanya kuwa mchezaji wa 10 katika kikosi cha Yanga kwa kulipwa vizuri. Lakini kwa upande mwingine, nafasi ya 9 inakamatwa na mchezaji raia wa Kitanzania. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto. Faisal ni raia wa Tanzania kutokea visiwani Zanzibari kule. Kwa upande mwingine, mchezaji huyu tunaona ana uwezo mkubwa sana wa kuoperate timu ama kushambulia sana. Ni mchezaji ambaye anajua kushinda nje ya boksi, ndani ya boksi, kutengeneza nafasi za magoli. Faisal kutokana na uhodari huo wake huo ambao ameweza kuonyesha katika kikosi cha Yanga Sports Club, zipo baadhi ya vilabu vikubwa barani Afrika vilihitaji huduma yake, lakini akaamua kuendelea kusalia katika kikosi cha Yanga kwa kile kinachodaiwa kwamba analipwa vizuri na anapata kila kitu anachokihitaji. Faisal kwa mwezi analipwa milioni 10 na milioni 10 hizo zinamfanya kukamata nafasi ya 9 kwa orodha ya mchezaji anayelipwa vizuri katika kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini nafasi ya 8 inakamatwa na Mtanzania, hapa tukienda kumwongelea Faridi Musa Maliki. Faridi Musa Maliki ni winga mshambuliaji wa swa. Mchezaji huyu raia wa Tanzania ana uwezo mkubwa sana wa kucheza fullback namba 3, kucheza kama winga mshambuliaji. Kumbuke vile vile alishia kucheza soka la kulipwa Hispania katika klabu ya Tenerife. Faridi Musa Maliki ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Kutokana na uwezo wake huo kwa mwezi analipwa milioni 12, na milioni 12 hizo zinamfanya Faridi Musa Maliki kukamata nafasi ya 8 kwa orodha ya mchezaji anayelipwa vizuri katika kikosi cha Yanga, na ndiye Mtanzania anayeongozwa kwa kulipwa katika kikosi cha Yanga Sports Club, Faridi Musa Maliki Sha. Lakini kwa upande wa Faridi Musa, yeye anakamata nafasi ya 8. Nafasi ya 7 inakamatwa na Khalidi Aucho. Huu ni kiungo mchezeshaji ambaye kwa upande mwingine amejizolea umaarufu kwa kuitwa dokta wa mpira kwa utulivu wake aliyokuwa nao pale katikati ya uwanja. Khalidi Aucho ni raia wa Uganda. Mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine ni mchezaji mwenye profile kubwa, na wachezaji wenye maprofile makubwa ndio wanaochezea Young Africa ama Yanga. Khalidi Aucho kwa mwezi analipwa milioni 15. Milioni 15 hizo zinamfanya kukamata nafasi ya 7 kwa orodha ya mchezaji anayelipwa vizuri katika kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini tukiachana na Khalid Aucho anayekamata nafasi ya 7, nafasi ya 6 inakamatwa na golikipa Djigui Diarra, wetu wengi hupenda kumuita screen protector. Golikipa huyu ni raia wa Mali, ana uwezo mkubwa sana na ni screen protector kweli kweli kutokana na uwezo wake wa kucheza mipira akiwa langoni. Djigui Diarra ni golikipa ambaye kwa upande mwingine kila timu hapa Tanzania, Afrika kwa ujumla ingetamani kuwa naye, lakini ni Yanga waliobahatika kuwa na golikipa huyu. Djigui Diarra kwa mwezi analipwa milioni 18, na milioni 18 hizo zinamfanya kukamata nafasi ya 6 katika orodha ya mchezaji anayelipwa vizuri kunako kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini nafasi ya 5 inakamatwa na mtukutu Super Bernard Morrison. Bernard Morrison mzee wa kukera, ni winga mshambuliaji raia wa Ghana. Mwenyewe anakuambia amekuja kutafuta hela katika nchi ya Tanzania, na kutokana na kweli kipaji chake iko, Bernard Morrison kwa mwezi analipwa milioni 20, na milioni 20 hizi zinamfanya kukamata nafasi ya 5 kwa orodha ya mchezaji anayelipwa vizuri katika kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini tukiachana na Morrison, nafasi ya 4 inakamatwa na mshambuliaji wa kimataifa kutoka katika nchi ya Kongo, na ndiye mchezaji ambaye ni kipenzi cha mashabiki wa Yanga kwa sasa. Hapa tukienda kumuongelea Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele ni mfumanyavu hasa. Kwa upande mwingine, yeye mwenyewe hupenda kujiita rafiki wa nyavu, adui wa magolikipa. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele kutokana na uwezo wake wa kupachika magoli, basi kwa mwezi analipwa milioni 25, na milioni 25 hizo zinamfanya kukamata nafasi ya 4 kwa orodha ya mchezaji anayelipwa vizuri katika kikosi cha Yanga Sports Club msimu wa mwaka 2022/2023. 4 inakamatwa na Fiston Mayele. Nafasi ya 3 inakamatwa na Yannick Bangala Litombo. Yannick Bangala Litombo ni mchezaji kutokea katika nchi ya Kongo. Mchezaji huyu ana uwezo wa kucheza kama kiungo mkabaji namba 6, ana uwezo wa kucheza nafasi ya beki wa katikati namba 4, namba 5, zote anazimudu. Yannick Bangala Litombo kutokana na uhodari wake huo na uwezo wake wa kucheza, ambaye ameweza kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania bara, na tumeweza kushuhudia ameweza kuboresha mkataba wake na Yanga, ambapo amesaini tena mkataba wa kuendelea kusalia Yanga mpaka 2024. Mchezaji huyu ameweza kuboreshewa na mshahara wake kwa sasa, Yannick Bangala Litombo kwa mwezi anapokea milioni 28, na milioni 28 hizo zinamfanya kukamata nafasi ya 3 kwa mchezaji anayelipwa vizuri katika kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini nafasi ya pili inakamatwa na fullback machachari, fullback aswa, fullback wa kukata na shoka. Hapa tukienda kumuongelea Jumaa Shabani Soda ya Bemba. Jumaa Shabani Soda ya Bemba ni beki ambaye naye pia ameongeza kandarasi ya kuendelea kusalia Yanga mpaka 2024 kutokana na kuboreshewa mkataba wake huo, na pia wameweza kumboreshea mshahara wake kwa mwezi. Jumaa Shabani anavuta milioni 32, na fedha hizi zinamfanya kukamata nafasi ya pili kwa mchezaji anayelipwa vizuri katika kikosi Cha Yanga Sports Club. Lakini tukiachana Juma Shabani anayekamata nafasi ya pili, nafasi ya kwanza inakwenda kwa mchezaji mpya wa kikosi cha Yanga. Hapa tukienda kumwongelea Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki ni raia wa Burkina Faso na ni kiungo mshambuliaji, kiungo haswa, kiungo wa kukata na shuka. Mchezaji huyu tunaona katika vita ya usajili Yanga walikumbana na baadhi ya vilabu vikubwa barani Afrika, lakini kutokana na hela yao usajili pamoja na mshahara ambao waliweza kumwekea mchezaji huyu ukaweza kumconvince kutua katika kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa sasa Stephane Aziz Ki ndiye mchezaji anayeongoza kwa kulipwa katika kikosi cha Yanga. Kwa mwezi analipwa milioni 35 na fedha hizo zinamfanya kuongoza kwa orodha ya wachezaji wanaolipwa katika kikosi cha Yanga Sports Club. E bwana, hiyo ndiyo orodha ya wachezaji 10 ambao wanalipwa vizuri katika kikosi cha Yanga, tukianzia nafasi ya kwanza ni Stephane Aziz Ki akipokea milioni 35, nafasi ya pili ni Juma Shabani akipokea milioni 32, nafasi ya tatu ni Yannick Bangala akipokea milioni 28, nafasi ya nne ni Fiston Mayele akipokea milioni 25 na nafasi ya tano ni Bernard Morrison akipokea milioni 20, nafasi ya sita ni Djigui Diarra akipokea milioni 18, nafasi ya saba ni Khalid Aucho akipokea milioni 15, nafasi ya nane ni Faidi Musa Maliki akipokea milioni 12, nafasi ya tisa ni Faisal Salum akipokea milioni 10 na nafasi ya 10 ni Bakari Nondo Mwamnyeto akipokea milioni 9 kwa mwezi. Hebu anaenda eneo la comment ka comment kutoka mishahara ambayo wanalipa Yanga. Taarifa hizi umezipokea vipi kama mdau wa soka, kama mwana Yanga, mwanafamilia wa Yanga? Nenda eneo la comment ka comment hapo, na kama bado hauja subscribe, hebu subscribe, usisahau tu kulike video hii. Asante na share video hii katika magrupu ya WhatsApp ya wanayanga kindakindaki. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.